Bwana Yesu asifiwe. Ibrania 10:26, kumkufuru Roho Mtakatifu. Mtu ambaye ameaminiwa na Mungu lakini ameshindwa kukaa katika imani hiyo ya Mungu, baadaye amerudi nyuma, ameanguka huyo mtu, haiwezekani tena kumfanya upya. Ibrania 10:26 hadi 29, maandiko yanasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. 28. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. 29. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa? Huu ni mstari muhimu. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kama utapata neema zaidi, kasome kifungu hiki hasa mstari wa 29 kwa umakini uweze kuelewa. 28 anasema mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa mashahidi wawili au watatu. 29 anasema ikiwa ni hivyo, mwaonaje basi haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Je, haimpasi adhabu iliyo kubwa? Na adhabu iliyo kubwa ni ipi? Jehanamu ya moto. Kumfanyia jeuri Roho wa neema. Wapendwa, unajua ninaposoma habari za maandiko, ujio wa Yesu Kristo ulikuja kumkomboa mwanadamu katika dhambi. Kwa hiyo ili mtu aonekane amekombolewa, lazima asiishi katika dhambi tena. Kama mtu akiendelea kukaa katika dhambi, ina maana ule msalaba na kufa kwa Yesu hakuna maana juu ya maisha yake.
Amen.
Maandiko yanasema hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha, tumekombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, ili tutolewe katika mwenendo wetu wa zamani tulioufuata kutoka kwa baba zetu. Ina maana damu ya Yesu imetutakasa na dhambi na uovu. Ndiyo maana mtu anapomwamini Yesu Kristo anategemea mtu huyu aweze kuishi maisha matakatifu katika yeye. Hategemei kuona janja janja za hapa. Unajua Yesu, ninakosea, nitakosea, ninakosea, ninaanguka, ninafanya, nitatubu. Sikia nikwambie, kama umeokoka ukijua ya kwamba kuna kutubu hapa katikati, hautaweza kumpendeza Mungu. Tazamio la Mungu, na wacha nikusaidie, utakatifu ni nini? Utakatifu ni jitihada anazozifanya mtu za kumpendeza Mungu kila siku. Bidii za mtu kumpendeza Mungu. Hakuna mkamilifu, nafahamu hivyo, lakini sitaki kusema ya kuwa kama hakuna mkamilifu basi hakuna mtakatifu. Hapana. Maana yangu ni kwamba mpendwa, unapoona ya kuwa umekosea, je, moyo wako wa kuambia nini kwa habari ya kosa hilo? Unafanya haraka kumwendea Bwana au umekuwa kama mafundisho ya kwamba ukishaamini wewe ni mtakatifu na unaenda mbinguni, haijalishi utazini, haijalishi utasengenya, kinachofanya hicho ni mwili tu, bali roho yako ni safi. Je, wewe na wewe unafuata mafundisho hayo? Mtakatifu ni nani?
Ambaye anaangalia mwenendo wake kila siku ya kwamba hivi bado niko katika njia salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 18. Maandiko yanasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Unasikia? Twajua ya kuwa mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Je, unajilinda? Unajikagua? Kumkufuru Roho Mtakatifu. Angalia maandiko yanayotisha zaidi katika Petro wa pili, ule mlango wa pili mstari wa 20 hadi 22. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 20 hadi 22. Maandiko yanasema hivi, Petro wa pili mlango wa pili na mstari wa 20 hadi 22. Kwa maana okay. 20 anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndiyo maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amearudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Sijui kama unasoma maandiko haya kwa uzito.
Amen.
Hiyo maandiko katika mstari wa 20 anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, yaani wale ambao wamekwisha okoka na kumwamini Yesu Kristo, wakaacha zinaa, wakaacha uongo, wakaacha usuda, wakaacha uvivu, wakaacha uasherati, wakaacha uzinzi na uasherati na uchafu wa kila namna. Angalia maandiko yanavyosema, kama wakinaswa tena na kushindwa, yani kama wakirudi nyuma. Mchungaji ni mtumishi wa Mungu aliyepewa kuliangalia kanisa, lakini baadaye kazini na mshirika akarudi nyuma. Ni mtumishi aliyeaminiwa, baadaye ni msengenyaji, akarudi tena katika dhambi yake ya kwanza aliyoiacha. Maandiko yanasema watakaporudi nyuma na kushindwa, ndiyo hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Na kumbuka maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Sasa huyu mtu ameanza vyema, amemwamini Yesu. Na wacha nikwambie, yeyote unayemuona amepotoka katika ulimwengu huu alianza vyema. Hata waimbaji, hata manabii, hata wachungaji, nenda kasikilize waliokuwa wanayafanya hapo kwanza, yalikuwa ni ya baraka, walikuwa wakiimba vizuri, lakini kitu gani kilichoingia hapo? Walirudi katika mambo yao ya kwanza. Roho ya mazoea ikaingia ndani yao, kujihesabia haki kukaingia ndani yao, wakaona ya kwamba Mungu anaye kila kunapoitolewa. Matokeo yake hata saa hii mwisho wao unaelekea kuwa mbaya kuliko mwanzo. 21 anasema, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki. Ingalikuwa ni heri kama usingalimjua huyu Yesu unayemjua. Ingalikuwa ni heri kama usingeijua hii kweli tunayokuhubiria. Ingekuwa ni heri kama usingeokoka. Kwa nini? Wameamini, halafu baadaye Ambayo mwanadamu anayaona kuwa si kitu, lakini yanahesabika kuwa kosa mbele za Mungu. Na wacha nikwambie, mtu aliyemkufuru Roho Mtakatifu ana tabia ya kujihesabia haki isivyo kawaida. Anajiona yeye ni mkamilifu. Mwambie ya kwamba hapa ni hivi, anakwambia wewe ndio uelewi. Wafuatilie watumishi wengi, hawana tena unyenyekevu ndani yao. Wanajiona ya kwamba kwa huduma na miujiza iliyotendeka miaka michache iliyopita, hata saa hii wanaye Yesu, lakini moyo wa kujipeleleza tena hauko ndani yao. Na wapendwa, wacha nikwambie siri, ukimkufuru Roho Mtakatifu, kama ukisikia toba moyoni mwako, jua bado Mungu anakutafuta. Lakini ukweli ni kwamba mtu aliyemkufuru Roho Mtakatifu hawezi kuirudia toba, hawezi kuirudia rehema. Nilipokuwa chuoni, nyakati fulani tukawa katika maombi, unawaambia watu naomba, jamani, turejeeni mbele za Bwana tukamwombe rehema Mungu huyu. Mtu mmoja anasema kama umekosea ni wewe. Kwa hiyo kila siku tunakoseana, tunakoseana tu, ni wewe. Sikia mtu huyu anachokizungumza, haelewi. Kujihesabia haki kuko ndani yake, yaani anajiona mkamilifu, anaona mbingu ziko karibu kuliko wengine. Roho ya unyenyekevu haimo tena, na mtumishi akikosa roho ya unyenyekevu amekaribia kufa, kwa sababu huduma yoyote inajengwa na unyenyekevu. Unyenyekevu sio upole. Unyenyekevu sio kupiga magoti unaposalimia. Unyenyekevu ni tabia ya ndani ya mtu. Wapendwa, unyenyekevu sio kubadilisha maneno unapoongea na mchungaji. Na wengi wanajifanya wema mbele ya watumishi, ili hali maisha yao, ndani yao, nyumbani kwao, katika ndoa zao, hawatii tena waume zao, ni wakali kama pilipili, hatendi tena mambo ya kwanza. Mumeo anatukana Injili, anasema unasali nini? Ndivyo wanaofundisha, ndivyo mchungaji Tumaini anakufundisha. Hakuna tena unyenyekevu, Injili inakuwa ngumu. Mama hatii tena, na yeye amekuza kifua, anasema nini nini wewe mwanaume, kwani sina kwetu? Unyenyekevu. Ndivyo maandiko yanavyotufundisha, ndivyo kina Sara walivyotii, ndivyo ndoa. Maandiko yanasema kina Sara wakawatii waume zao mpaka wakaitwa Bwana. Haijalishi mumeo hajaokoka, wewe sio mhukumu. Unaishije katika ndoa yako? Unajalije mambo ya nyumbani kwako? Unajalije familia yako? Hayo unayadharau, unayaona sio kitu. Halafu nakuja hapa, mimi ni shemasi, ni mzee wa kanisa, ni katibu, ni nani. Hata kama wewe una cheo cha namna gani, lakini kama haushiki neno la Mungu, hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kushindwa kutembea katika maelekezo ya Mungu, ili hali unasema unamwamini Mungu, ili hali unasema umeokoka, lakini bado tunapokutazama, unapokuwa kanisani, unaonekana kuwa umevaa gauni, umefunga kitambaa, umevaa suti, tena umevaa suruali kubwa, lakini bado kutii ndani ya moyo wako hakuko kwa kweli. Bado mpaka utimilifu wa vifo vyetu haitatosheka kwamba tumekwisha mpendeza Mungu, kwa hiyo tunyamaze. Kumpendeza Mungu ni kila siku. Si kwamba Baraka ni katibu sasa avimbe, anyanyuke, aseme wote ninawaona wadogo hapa. Wapendwa, ninataka niwaambie, yeyote aliyeaminiwa na Mungu na kupewa huduma, asiposhuka na kufanyika mtumwa wa Bwana hawezi kumwona Yesu.
Amen.
Hivi unaelewa kuwa wengi watakaokataliwa ni hawa waliokaa katika viti vyako hivi unavyoviona? Hivi unafahamu hivyo? Unaogopa mambo haya? Mwanamke, ilinde nafsi yako.
Yako.